Okay, sasa hii ishu ya Zuchu bwana, usipoangalia vizuri ukawa unaripoti habari za Zuchu, Diamond kuachana, kurudiana, sometimes unaweza kuja kuonekana muongo au mnafiki kwa sababu wamekuaga hawanyooki, yani leo wanaachana, kesho wanarudiana. Sasa acha nikuletee hii ripoti ya kuachana kwa Zuchu na Diamond. Siku mbili zilizopita Zuchu aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story yake kwamba yeye bwana yuko single kwa sasa hivi na hana mahusiano ya aina yoyote. Watu wengi wakarepost, wengi wakazungumza, bwana, wenye kufurahi wakafurahi, lakini kumbe nyuma ya pazia kuna mazito ambayo pengine usingetamani hata kuyasikia kama kweli wewe unampenda Zuchu. Zari the Boss Lady ametoa statement, amezungumzia hili swala siku ya jana alipokuwa akifanya interview katika moja kati ya kituo cha habari. Lakini kwa upande wa Zuchu pia tumeona akiwa anafanya performance yake pale Zanzibar katika Sauti za Busara ama ni nini ile. Lakini ameperform pale, mara ghafla tukaona Diamond anapanda jukwaani anauzungumza maneno mengi sana. Mwisho wa siku akasema mimi na Zuchu tumeshamalizana, yani kiufupi ni kwamba hakuna tena ugomvi. Na of course mimi ni kweli nimemkosea sana Zuchu mara nyingi na nimekuwa nikiomba msamaha mara kwa mara, lakini sasa nimegundua kwamba mimi namkosea sana mtoto kwa sababu amekuwa akijiheshimu, akijitunza kwa ajili yangu, amekuwa akifanya vitu kuhakikisha analinda mahusiano yetu, lakini mimi nimekuwa nikienda wrong. Sasa kwa hilo naomba nimuombe msamaha Zuchu hapa hapa kwenye jukwaa, mashabiki mkishuhudia. So Diamond akawa ameomba msamaha pale, bwana, na Zuchu akajaa kama kawaida, akakubali msamaha na tukaona akiendelea kuwa na Diamond pamoja kama mnavyojua. Sasa acha tupite katika gang ya Zuchu, kurasa wa gang ya Zuchu huu hapa. Huku bwana, ukija utakutana na mapicha picha mengi sana ya Diamond na Zuchu akila zao bata huko Zanzibari, na utapata kujiuliza kwamba sasa hawa si waliachana, imekuwaje tena? Sasa issue ndo hiyo hapo. Diamond anasema kwamba yeye amejitambua ni mkosefu na amejua kwamba anamkosea sana Zuchu, kwa hiyo ameamua kuomba msamaha kwa Zuchu hadharani, kila mtu ajue kwamba yeye ni mkosefu na anaomba msamaha, lakini ukosefu wake unasababishwa na mambo ambayo ameyapitia hapo nyuma, wanawake wamemtenda sana, so anajikuta hawezi kukaa kwenye mahusiano vizuri akatulia kwa sababu yuko na trauma za nyuma za mahusiano, sijui mnanielewa. Lakini baada ya kuona mwenendo wa Zuchu, yani unajua kila siku anaondoka anarudi, anaondoka anarudi, yani wanagombana wanapatana, akaona ni mbona kama anamkosea sana mtoto, so akaamua kuzungumza alichozungumza na kuomba msamaha mingi sana kwa Zuchu, na ninaamini kwamba Zuchu amemsamehe, na hizi video unazoziona hapa ni baada ya msamaha.
Mamlaka yenye kodi, watudai na fidia.
Zuchu jana bwana alikuwa ana perform, anafanya sound check, ilikuwa ni juzi, lakini alikuwa anaonekana kabisa kwamba hayuko sawa. Na ndio maana hata ukiangalia vizuri hizi clip ambazo amezishare kwenye ukurasa wake wa Instagram, utagundua kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaonekana ana huzuni hivi kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa hii bwana, watu wameconsider kwamba ilikuwa ni kiki, hakukuwa na ukweli wa aina yoyote katika kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Diamond na Zuchu, lakini Zari sasa ndio amekuja kumaliza kila kitu, kwa sababu wakati akifanya interview na Millard Ayo, Zari ameweza kusema kwamba yeye sio sababu ya Zuchu na Diamond kuweza kuingia katika migogoro, kwa sababu Zuchu amekuwa akiondoka na kurudi, yani wiki hii yupo, wiki hii hayupo, kutokana na tabia za Diamond Platnumz. Na Zari akasema kwamba yeye hawezi kuja kurudiana na Diamond Platnumz kwa sababu huwezi kusoma kitabu alafu ukaja ukakirudia tena wakati unajua mwisho wa kitabu unaishia vipi. Hii inamaanisha kwamba Zari anazijua vizuri sana tabia za Diamond Platnumz, na kwa upande wake yeye yani hawezi kutolerate upuuzi wowote ambao mtu atamfanyia for the sake of relationship, na ndio maana akaamua kujiondoa moja kwa moja. Lakini dada yako hapa Zuchu, hatujui ana sababu gani za kuweza kubaki kila wakati ambao anakuja kulalamika huko kwenye social media, alafu kesho yake unakuta tayari amesharudi kwa Chibu. Sasa Mange naye ameweza kuzungumza ya kwake juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea huko kwenye mtandao wa kijamii, na kama mnavyojua Mange ni mmoja kati ya watu ambao hawapendi kabisa haya mahusiano ya Zuchu na Diamond, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshusha gazeti moja refu.
Kweli kweli na bila hiana. Mimi nitapita tu ili kukusomea kwa sababu alifurahi sana aliposikia Zuchu na Diamond wako katika mgogoro. Sasa waacha basi tuingie kwenye ukurasa wa Instagram wa dada yako hapa, dada yako wa taifa. Taifa lipi? I don't know. Hapa ameandika kila wiki anaenda anarudi. Hapa Mange alikuwa amekoti ile kauli ya Zari ambayo alikuwa akifanya interview na akasema kwamba kila wiki Zuchu anaenda na kurudi. Zari ndivyo alivyozungumza hivyo kwamba Diamond mara aandike yuko single, mara tena Zuchu karudi. Sasa akatoa maoni yake hapa Mange Kimambi akaandika kwamba jamani, mimi nikiwaambia kitu kuhusu mtu muwe mnakibeba kama kilivyo. Mnaona sasa Bibi Tukinao ameconfirm huyu king'ang'a huyu ni king'ang'a Pro Max. Kila wiki yeye ni kupigwa matukio tu, na king'ang'a maana yake ni king'ang'anizi jamani, eh? Anasema kwamba kila wiki ni kupigwa matukio na bado hana pa kwenda, lakini shoga yangu Bitu Kinao kanichekesha, eti wako confused. Yani hii ni moja kati ya kauli ambayo Zari alizungumza kwenye interview kwa kusema kwamba Zuchu na Diamond wako confused na mahusiano yao, na ndio maana mara wanaachana wanarudiana week after week, inakuwa confused kidogo. Sasa Mange anaendelea kwa kusema kwamba nimeambiwa Zuchu kanuna ile mbaya hiyo interview ya Zari. Unajua Zari kuna maneno ambayo amezungumza kiukweli, hata kama ni wewe ndio Zuchu ungesikia lazima ungekasirika tu, kwa sababu Zuchu yuko katika nafasi ambayo hajui afanye nini. Unajua anatamani kutoka, lakini kuna vitu ambavyo vinamhold back, hawezi kutoka na miguu yake yote miwili kama mnavyoelewa. Ni msanii yuko under label, unajua huwezi jua Diamond ameinvest vitu gani kwa Zuchu, ukiachana mbali na masuala ya label na music na vitu kaa hizo. Sasa kuna vitu ambavyo viko vimemtai Zuchu, anashindwa kutoka. Hii situation bwana, kuielewa itachukua muda kidogo kama kuna baadhi ya vitu hujawahi kupitia. Sasa Mange anaendelea kusema kwamba kama nilivyowaambia, huyu hata amfumanie Dai na mama yake. Sasa hapa Mange amevuka mipaka. Akaendelea kusema kwamba haendi popote king'ang'a, lakini sifa kubwa ya Wazanzibari ni kung'ang'ania wanaume, huwa hawaachiki kirahisi hao. Yaani mwanaume inabidi afanye kazi extra ili kuweza kupigwa matukio tu. Bwana. Anasema kwamba ufanye kazi extra kuwaacha Wazanzibari, lakini hili swala la kuwapiga tu matukio halitoshi, au sio bwana? Sasa mnajua kule kwa ndugu yenu Zari kumewaka moto. Sasa Mange amemtafuta yule aliyekuwa mpenzi wa Zari na amefanya naye interview, na ukiona Mange amejiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akishangilia kiasi hiki, basi ujue kuna very big bomb linakwenda kulipuka huko kwenye app yake na vitu vingi vitakuwa vimezungumzwa, na hapa alikuwa akifurahi mwenyewe juu ya hilo.
Hey, jamani, mje kwenye app. Mje kwenye app, mje kwenye app. Hey, sasa hivi Mange Kimambi hapo. Tuko Uganda.
Basi sawa, sasa tusikize kidogo huyo mlengwa anazungumza nini hapa. Jamani, tiza mbwembwe kibao, simweke tusikie anaongea nini. By the way, kijana inaonekana yalimfika kooni mpaka kuamua kwenda kufanya interview kwa Mange Kimambi, ikiwa anajua fika kabisa kwamba Mange na aliyekuwa mke wake Zarina Hassan Zari the Boss Lady walikuwa ni mahasimu wakubwa, lakini yeye akapata kabisa audacity ya kwenda kufanya interview na huyo huyo adui wa ex-wife wake. Kiukweli I say kuna cha kujifunza hapa, trust nobody, kwa sababu hata kama wamesha break up, lakini ilikuwa ni mtue
Cham, and you're watching Mange Kimambi Up. Respect.
Mange Kimambi. Okay, basi sawa. Sasa unfortunately I think this interview itakuja kuwa ya Kiingereza. Na kama itakuja kuwa ya Kiingereza, wabongo wenzangu wale ambao hatupendagi kuumiza vichwa vyetu, hatupendagi kukaza mafuvu ili tuelewe lugha za watu, sijui itakuwaje, lakini I hope Kiingereza cha Kiganda hakiko na accent ngumu, so tutaelewana tu hivyo hivyo, sio? So guys, kwa wale ambao mlikuwa mko confused kama mahusiano ya Zuchu na Diamond, msielewe nini kinachoendelea katika mahusiano hayo, basi habari ndio hiyo. Mnaambiwa King'ang'a yuko busy kung'ang'ania, na kuna moja kati ya clip ambayo Zuchu ameimba pale stejini, kiukweli da hatari. Hebu sikiza haya maneno kwanza.
Maliza miungu na maliza